Zote kali tunazo zinasikia vizuri kupitia plus 255 Global Radio. Kama una taarifa ni kwamba hii ni moja kati ya rekodi ambayo wakati natoka mpaka leo hii, by the way, najua inafanya vizuri sana, hasa kwenye upande nazungumzia engo za stage mbalimbali, lakini pia zile sehemu za starehe starehe, au sio? Kigoma Noma, moja kati ya rekodi ambayo Mwamba amezungumzia vitu vingi sana ambavyo vipo Kigoma, vinapatikana Kigoma, lakini pia Kigoma ndio sehemu sahihi zaidi kwa sababu wakali wengi wa Kigoma wanawakilisha mitaa ile. Sasa sikiliza nikwambie, sasa hivi niko na jamaa ambaye ndo amezungumzia Kigoma, anaitwa Baba Levo aka Baba D, D Manyumba aka Fundi Majumba. Bana, diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini Kigoma, anawakilisha ACT Wazalendo pia.
Yes. Yao. Naitwa Baba Levo, mtaalam fundi manyumba, Baba Levo. Ukisikia maana ya mtaalam fundi manyumba, manyumba maana yake ni studios. Mwanzo mwisho mpela mpela, mjela jela, B Levo Bar, Prison Break.
Bana, karibu sana Plus 255 Global Radio, au sio bana? Najua inakuwa ndo mara ya kwanza hii, sio eh?
Ya mara ya kwanza tulikuja hapa ilikuwa bado hata haijaisha. Nasema kwanza nashukuru sana watu wa Global wamekuja airport, wamenichukua airport na nini. Kwa hiyo hiyo respect ni kubwa sana, au sio bana? Nimekuja na mdogo wangu Snopa Big Sam ambaye ndio msanii wangu mpya ambaye nataka nipambane kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kabla sijamaliza udiwani nihakikishe lazima niwe na wasanii wangu wawili au watatu tayari nishawasogeza.
Yeah.
Kulikuwa na watu exactly watu hawakujua ni nini, na mara nyingi huwa watu wanajiuliza nini hasa kilitokea na kikasababisha wewe kwenda jela.
Yeah. Gerezani.
Yaani tueleze hasa ilikuwaje yani.
Ya, ni kweli. Leo nitazungumzia vichache sana kwa sababu najua this time inabidi wakati tunaongea tuwe tuna balance kidogo.
Balance equation.
Yes, yeah. Lakini ukweli ni kwamba mimi tangu nimekuwa diwani nimekuwa ni mtu ambaye napambania haki za vijana hasa hasa bajaji na bodaboda. Na hiyo imenifanya nimekuwa niko na conflict kubwa sana kati yangu mimi na askari wa usalama barabarani. Kwa sababu mimi naamini kama kiongozi, kama diwani nimechaguliwa na wananchi. Naamini kwa kulinda kile kipato cha mtu ndio njia pekee ya kunisaidia, kwa sababu mimi sina hela za kuwagawia watu wote wananchi wangu kwenye kata yangu kuwapa hela. Lakini naamini kama kuna mtu ana biashara yake, mimi nikiilinda akafanya biashara kwa amani na furaha, hiyo peke yake itanipa mimi credit kubwa sana. Na ndio maana nataka nimekuwa mstari wa mbele kulinda biashara ya watu wa bajaji na bodaboda. Sasa unapokuwa unalinda maslahi yao, unaingia na conflict na askari wa usalama barabarani, kwa sababu wapo askari ambao sio waaminifu, ambao wanategemea kupata fedha kwa kutumia hawa bajaji na bodaboda.
Ndio. Rushwa.
Rushwa tafsiri yake. Kwa hiyo unapokuwa unapambana sawa kuzuia, unajikuta na wewe na yeye umeingia kwenye maslahi yake, kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye vita kubwa sana.
Naingia kwenye.
Lakini mimi nasimama mstari wa mbele, na hata kama nimetoka gerezani, nilienda gerezani, nitaendelea, nimekuwa na msimamo kwamba nitaendelea kusimamia haki ya hawa watu. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja chepesi. Askari anataka kumkamata bodaboda, amemsimamisha bodaboda, sawa, hakusimama, sawa, anamsukuma bodaboda.
Ndio.
Bodaboda amefanya kosa la kwanza kutosimama, askari anafanya kosa la pili, unamsukuma. Ukimsukuma bodaboda anaweza akayumba akaenda akaingia kwenye gari nyingine, sawa, ukapoteza maisha yake. Kwa hiyo lazima askari wao wabunifu watafute njia mbadala, namna ya kuweza kudeal na hawa bodaboda.
Na wale watu.
Mnaelewa vizuri? Askari wanaenda kwenye kijiwe cha bodaboda. Bodaboda labda wamepaki bodaboda sehemu wanafanya biashara. Wanafika wanazoa bodaboda bila kukagua kusema hii ina kosa gani tubebe. Wanafika wenyewe, wanachukua zote kwamba wataenda kuzikagulia kituo cha polisi. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo mimi navipinga sana. Askari anamkamata bodaboda kwa kumchapa na fimbo. Wanakaa askari na fimbo huku, askari mwingine na fimbo huku. Wanachapa. Hivi ni vitu ambavyo navipinga sana. Na nikwambie tu wazi, nikwambie wazi.
Tunavipinga bila kutumia mawe, bila kutumia marungu, bila kutumia, tunatumia mdomo kwa kukemea peke yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini hilo pia linawakera.
Tuzungumzie hasa siku ile ya tukio lile.
Ya, sasa ndio nilikuwa nataka nirudi hapo sasa.
Ilikuwaje? Eh, eh.
Kwa hiyo siku ile kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa nimetoka sehemu
Mm. Ndio.
naenda nyumbani.
Mm.
Ilikuwa ni mida ya jioni.
Mm.
Nikiwa nimefika kwenye taa za Kwabela, askari akaja akasimamisha pikipiki.
Mhm. Mm.
Mimi taa nilikuwa naiona pale ilikuwa ni taa ya kijani.
Ndio, inakuruhusu.
Sawa? Inaniruhusu. Wakati nafika kwenye pundamilia inawaka taa ya njano.
Mm. Mm.
Mimi ninavyojua, sawa, sheria za barabarani ni kwamba kama uko kwenye motion, taa ya njano imekukuta huko katikati, ni kwamba unatakiwa uvuke.
Mhm.
Huwezi kusimama katikati ya barabara. Haiwezekani.
Mm.
Basi yule mjomba akanipush, akanisukuma ili niweze kufanya nini?
Mm.
Nianguke.
Mm.
Na hilo amelikiri mahakamani, anasema nilimsukuma ili aanguke kwa sababu yeye anasema nilivuka taa nyekundu.
Mm.
Kwa hiyo nilimsukuma ili aanguke ili asiende kugonga watu ambao walikuwa wanavuka kwenye pundamilia.
Mm. Mm. Kugongwa. Mm. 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 Mm.
Ukamuuliza swali, nilianguka?
Mm.
Hukuanguka. Niligonga? Haukugonga. Kwa kama kweli kwa lengo lako ni kunisukuma ili nianguke nisigonge, na maana kwa sababu sikuanguka ningegonga.
Mm.
Lakini all in all, mahakama ishafanya kazi yake, imeshafanya maamuzi na imeonekana kama mimi ndo nilikuwa na makosa, mimi ndo niliyempiga askari, sababu anasema nilimpiga mangumi, nikampiga na makofi na nini na nini.
Sawa. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo njia pekee ya kutetea haki kwenye nchi yetu ni mahakama.
Mm. Tuzungumze namna ulivyotoka, kwa sababu sasa ukutumikia kifungo chote.
Yeah.
Kuna process ambayo imekutoa.
Ndio.
Tueleze ilikuwaje?
Baada ya askari kwenda kufungua mashtaka polisi Central, nilikuja baada ya siku 5 nikakamatwa.
Mm. Kakamatwa. Mm.
Kwa nikaenda polisi, wakanipiga sana ule usiku, wakanipiga. Na mimi sipendagi sana kuhadisia mambo ya kupiga kwa sababu polisi wanapokupiga wanapenda uhadisie ili kuogopesha watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Lakini kiusema kweli walinipiga.
Mm.
Walinipiga, wakanilaza lock up kuna maji, wakajaza maji, nikalaza vitu kama hivyo. Jumatatu tukaenda mahakamani.
Mm.
Tulipofika mahakamani, kwanza wakanihamisha mahakama. Kwa mfano, wewe tukio limetokea Sinza.
Ndio.
Sinza kuna mahakama.
Mahakama ya Sinza ipo. Mm.
Ipo mahakama ya Sinza, lakini unakamatwa unapelekwa Tegeta.
Mm. Mm.
Mahakama ya Tegeta. Ndugu zako wanakuja Sinza wapi?
Mm. Hawakuoni.
Hawakuoni.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa mara ya kwanza nilipopelekwa mahakamani nikakosa dhamana.
Mm.
Hii itakuonesha chuki. Yaani utaona ile kitu ambacho ndio maana nilikuhadithia ile story mwanzoni.
Ya nyuma. Mm.
Kwa sababu kama ilikuwa ni nimefanya kosa, nimempiga traffic, si nipeleke mahakama, mahakama iko hapo hapo karibu.
Mm. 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 Mm.
Sawa?
Mm.
Ili nani haki iweze kufuata.
Mm.
Lakini kwa sababu sheria za kimahakama zinasema ni ndani ya wilaya. Kwa sababu Tegeta ni wilaya ya Kinondoni, ukipelekwa wewe Tegeta hamna, sio kosa.
Mm. Mm. Sio kosa. Mm.
Sio kosa.
Mm.
Lakini kwa nini Tegeta?
Mm. Wakati mahakama iko hapo.
Hapa hapa tumetokea Sinza na Sinza ipo.
Mm.
Na ukitoka Sinza ukienda Kinondoni ipo, ukitoka Sinza Mwenge tena kuna mahakama, ukienda wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mahakama ziko nyingi, tunavuka zote.
Mm.
Lengo ni kuwapoteza ndugu jamaa ambao waliamini kama wakinipeleka mahakamani nitadhaminiwa.
Mm.
Kwa hiyo wakanipeleka mahakama ya mbali ya nje kabisa ya manispaa, kwa sababu tukio limetokea Kigoma mjini, mimi nimepelekwa Kigoma vijijini.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Mahakamani hamna mtu, na unatoka kuhukumiwa wewe, inakuja kesi ya mbuzi, ng'ombe, watu wanagombania mifugo nini. Umeona bana?
Mm.
Kwa hiyo nikakosa dhamana.
Mm.
Baada ya kukosa dhamana nikamwelezea yule mheshimiwa hakimu, nikamwambia hakimu, hawa watu wamewaambia ndugu zangu kwamba wananipeleka mahakama ya wilaya Kigoma mjini, lakini wengine wamewaambia wananipeleka mahakama ya Kigoma Ujiji, lakini nashangaa wamenileta huku vijijini.
Mm. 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 Mm.
Kwa naomba kama kuna uwezekano, na simu wameninyang'anya kwa sababu technical walitumia walininyang'anya simu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema na simu wameninyang'anya. Kwa hiyo kama kuna uwezekano nilikuwa naomba nipate mahakama inipe mawasiliano, niwasiliane na ndugu zangu waje hapa wanidhamini.
Mhm.
Hakimu akasema hana mamlaka ya kuweza kumnyang'anya askari simu kwa sababu hajui kama ni ya kwangu au ni ya kwake.
Sawa. Mm.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikakosa dhamana, nikaenda gerezani. Lengo lilikuwa niende gerezani. Angalia kilichotokea sasa. Ile breaking news ikaenda Kigoma nzima. Sasa mimi na watu Kigoma nzima, yuko Mwandiga.
Mm. Mm.
Gari, pikipiki zote zikaunga mahakama ya Mwandiga.
Mwandiga.
Mm.
Umeelewa bana?
Mm.
Walipofika pale wakaomba, wakakuta tayari.
Ukuta tayari.
Asa angalia walichokifanya askari ni hakimu alivyosema tu vile umekosa dhamana, wakaniingiza kwenye gari, wakanitorosha faster.
Wakaondoka. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Hata document, kwa sababu ili uingie gerezani wewe lazima kuwe na document kutoka mahakamani zinazoonyesha ya kwamba bana wewe huyu amehukumiwa anatakiwa aingie gerezani.
Mm. Unajaza. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Document wakaziacha, wakaenda wakaificha gari sehemu moja hivi. Document zikaja na pikipiki.
Mm.
Lengo la kunikimbiza unajua ni nini?
Mm.
Ndugu zangu wangenikuta mahakamani, wangeomba remove order, hakimu angenirudisha mahakamani, ningepata dhamana, ningeondoka. Na kuonesha ni namna gani ambavyo wao wanatumia nguvu kubwa kuweza kunibananisha. Haya, nikapelekwa gerezani. Kwa mara ya kwanza tangu kuzaliwa kwangu nikakanyaga gerezani. Nilifika gerezani, bahati nzuri sasa mimi Kigoma ni mtu maarufu. Kwa hiyo nilipofika gerezani nikakuta vijana wangu wengine ambao mimi ndo diwani wao wako mle. Kwa hiyo nilipofika mle watu bile baba Mbona bwana, kila mtu anatamani anihudumie, yani anisupport ili nisijisikie vibaya. Umeelewa vizuri? Basi nikaingia gerezani, ndugu zangu wakachukua remove order wakaenda polisi siku hiyo hiyo, kwa sababu ilikuwa ni kama saa 6 saa 7 hivi. Wakaenda polisi, polisi wakasema sisi hatuna askari wa kuwapa kwenda kumchukua wapi gerezani, kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kuja kumchukua wao wenyewe. Wakaenda kituo kikubwa sasa Central Police, kwa mfano Central hapa Dar es Salaam, Central mjini pale. Kufika Central kwa RPC wakaongea naye na kila kitu, bado ikaonekana hawezi kunipa, hawezi kuwapa askari waje kunichukua gerezani.
Kutoa.
Kwa hiyo ikalazimika mimi nilale gerezani. Asubuhi wakaamkia tena mahakamani kupewa remove order nyingine, kwa sababu remove order ya jana ina tarehe ya jana, pewa nyingine. Wakaenda tena polisi, polisi wakasema bana, sisi hatuna askari kwa. Sasa unajiuliza kama shida ni mimi nimeshafanya kosa na sheria inafuata mkondo wake, si nilipewa remove order, nipewe haki zangu za msingi, sawa, and then processes zingine zifuate, mwisho kama nitafungwa nifungwe, lakini wanazuia mpaka zile processes za kawaida. Umeelewa vizuri? Processes za kawaida kabisa, dhamana na vitu kama wana bana bana. Basi siku ya pili mimi nikalala gerezani, siku ya tatu ndo nilikuwa natakiwa kurudi, tarehe ya kurudi mahakamani.
Mahakamani.
Kwa hiyo nikarudi mahakamani, nikakuta ndugu sasa jamaa na marafiki wamejaa pale. Basi wakanidhamini, nikadhaminiwa, nikatoka. Nikakuta kuna mchezo mwingine umechezeshwa. Kuna mzee mmoja anasema eti wakati anaamua ugomvi mimi nilimchomoa hela shilingi 175,000 kwamba kesi nyingine. Umeelewa vizuri? Basi uzuri nadhani mahakamani pale waliona hii kesi ni ya uongo, wakaiflash out. Kwa hiyo still nikadhaminiwa na ndugu zangu, tukatoka, kesi ikaanza kuunguruma.
Katoka. Oe, sasa.
Nikaanza kupeleka, wakaanza kuleta mashahidi. Kuna kitu kimoja nilisema kila nitakapokuwa kwenye media nitakizungumza. Ni lazima tuwe makini sana na hizi mahakama za mwanzo. Yaani kwa namna nilivyoona ile mahakama ya mwanzo jinsi ilivyo, nimegundua kwamba hata sasa hivi hapa tuko redioni tunaongea mimi na wewe, hauna kosa, hauna nini. Nikikusingizia nina uwezo wa kuendesha mchakato na ukaenda jela. Hauna kosa. Kwa sababu moja, wakati mimi nahoji mashahidi, nimehoji maswali mengi sana, lakini maswali mengine hayakuandikwa, hayakuonekana. Umeelewa bwana? Nimejitetea na askari alileta mashahidi wake wakanishtaki, na mimi nikajitetea, nikaleta mashahidi wangu, nikajitetea, lakini mwisho nikakutwa na hatia.
Sawa.
Nilipokutwa na hatia, hakimu akasema unatakiwa uende gerezani mwaka mmoja, kama una lolote la kujitetea jitetee. Nikajitetea, nikamwambia mheshimiwa hakimu, mimi ni diwani, ukinifunga mwaka mmoja napoteza udiwani. Unaelewa buzi? Na mimi nimekuwa diwani ninayeongoza mpaka sasa hivi. Ukienda kwenye Kigoma ukiuliza kwamba bwana diwani gani ndo best katika mji huu, watakwambia ni yes, yes.
Watakwambia ni kweli, hiyo ni kweli.
Sasa kama ni hivyo, ukinipoteza mimi unakuwa umeumiza wananchi na kila kitu. Nikajitetea pia mimi na familia na watoto. Kwa hiyo watoto basi akasema nakupunguzia, utaenda basi gerezani miezi 5.
Ukaenda ndani.
Basi mimi nikaenda gerezani.
Mhm.
Fika gerezani, mwanasheria wangu akaja na kila kitu, tukaangalia mchakato ulivyoendeshwa wa ile kesi mahakama mwanzo, tukaona kulikuwa na vitu ambavyo sisi tuliamini kama hatukutendewa haki, kwa tukakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya.
Mm. Mm. Mm.
Mahakama ya wilaya ikaanza kuunguruma.
Mm.
Imeunguruma, yani kuna vitu vingine vya ajabu sana. Katikati ya kesi polisi akajitoa.
Mm. Yupi sasa?
Yule aliyenishtaki mimi akajiondoa, lakini serikali ikasema inataka kuendelea na kesi.
Ah, okay. Mm. Tuendelee. Mm. Sawa.
Ya, basi. Kwa hiyo tumekwenda na sasa tukawa tunapambana sasa, tupambani na trafiki tena.
Mm.
Sasa hivi tunapambana na serikali na mwanasheria wa serikali. Na sheria inaruhusu mwanasheria wa serikali kuweza kuingilia, kuinterfere katikati kama anaona ana maslahi na hiyo kesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukapambana naye. Tumepambana na serikali, mwisho wa siku hakimu akaona nafaa niongezewe.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo hakimu akanihukumu niende gerezani. Akasema huyu hakimu wa kwanza alikosea, unatakiwa uende gerezani mwaka mmoja na siku 2.
Mm. Mwaka mmoja. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Basi alivyosema hivyo nikakamatwa tena, nikabidi turudi gerezani.
Rudisha. Mm. Mm.
Ni Wakati mgumu sana, yani unapata kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumejitetea mahakama ya mwanzo huko ndo kimerudishwa, ambacho kilikuwa kinanyang'anya udiwani, kinanyang'anya kila kitu, kinaninyima sifa ya kugombea udiwani 2020, hata ubunge nisingeweza kugombea kwa sababu ni kesi ya jinai.
Ni kweli. Naelewa. Baadaye. Kweli.
Shambulio liliandikwa kama ni shambulio la kawaida kwa sababu askari hakwenda hospitali, hakuwa na PF3, anasema hakuumia, umeelewa vizuri. Lakini shambulio la kawaida brother, yani hata nikikuangalia nikikufuata tu nikafoka kama wewe, hilo tayari ni shambulio, unatakiwa uende jela mwaka mmoja.
Tayari. Tayari.
Kwa nini umenifokea? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alipenyea hapo. Kwa hiyo ukimbana kwenye PF3 kama ulitibiwa au la kwamba hili ni shambulio la kawaida hili, hata kunifokea kwa nguvu tu tayari umenishambulia, au kumgusa. Ndio sheria jinsi ilivyo.
Sasa Baba Levo umetoka.
Baada ya hapo sasa tulivyoenda, mwanasheria akasema bado yani unaonewa. Umeelewa bana? Kwanza alivyokufunga, amekufunga mwaka mmoja na siku mbili, na kati hilo kosa shambulio la kawaida unatakiwa ufungwe mwaka mmoja peke yake, ndio maximum. Yaani usifungwe zaidi. Kwa hiyo amekufunga mwaka mmoja na siku mbili. Mimi nikajua labda yule hakimu amenifunga labda alikosea. Lakini baadaye nikaja kugundua alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha kwa sababu gani? Ili upate kifungo cha nje cha magereza unatakiwa umefungwa kuanzia mwaka mmoja kushuka chini. Kwa hiyo nikiongezea siku mbili unapoteza sifa ya kupata kile kifungo cha nje cha magereza.
Ndio.
Lakini ukifungwa mwaka mmoja na zaidi unapoteza udiwani, unapoteza na sifa ya kugombea udiwani huko mbeleni.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikaona ni kama kulikuwa na kitu kama alikuwa na hakimu aliamua kufanya ni kunisukumizia. Kwa hiyo mwisho sasa ikabidi tukate rufaa kwenda mahakama kuu kwa jaji. Na hili niseme wazi, namshukuru sana mwanasheria wangu kwa sababu alikuwa anangamua yale mapungufu. Lakini pia namshukuru mbunge wangu Zitto Zuberi Kabwe ambaye alikuwa anatupa moyo kwamba bana tunaenda utatoka, usiwe na wasiwasi. Lakini kabisa mtu pekee pia nampa shukrani ya pekee ni rais wa nchi, Rais John Pombe Magufuli, ambaye yeye ameleta mahakama kuu Kigoma. Kama asingeleta mahakama kuu mwaka jana, mwaka juzi, ndio maana hii kesi sasa hivi mimi nisingekuwa hapa, sababu ilitakiwa nikate rufaa Kigoma alafu nipeleke Tabora.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa rais wa nchi John Pombe Magufuli ameleta mahakama kuu Kigoma, ameleta majaji. Kwa hiyo ina maana unafungwa leo, unakata rufaa kesho kutwa unarudi tena mahakamani kwenda kutetea haki yako kwenye ngazi zingine. Kwenye hilo nashukuru sana.
Maisha yakoje gerezani? Tuzungumzie maisha ya kule gerezani na wanaishije? Je, ni comfortable?
Kwa sababu wewe ni umeikosea jamii, kazi pekee ya magereza, ni kurekebisha. Ndio maana unavaa nguo zimepigwa muhuri hapa, imeandikwa magereza urekebishaji. Unatakiwa huwezi kuwa comfortable gerezani, kwa sababu ukiwa comfortable ina maana utaona kama gerezani ni sehemu
Sasa wewe si mtu maarufu sasa.
haisaidii, kwa sababu wewe ni mfungwa. Na ngoja nikwambie tu kitu kimoja. Siku nilipoingia gerezani nilikuta kuna watu 29 hawana, hakuna, hamna tena, haiwezekani kabisa.
Hakuna special treatment.
Unaweza hapa akapangwa mwehu, hapa mwehu, wewe ukakulaza hapo katikati ya wehu wawili, kwa sababu still wote ni wafungwa na wote mnatakiwa mfanye nini? Mkae gerezani.
Moment ngumu kabisa mle ndani ilikuwaje?
Ndio maana nataka sasa nikwambie, mimi wakati naingia gerezani nilikuta kuna watu 29 hawana uniform za kifungwa, na huwezi kwenda kufanya kazi nje kama hauna uniform za kifungwa. Umeelewa bwana? Ukiwa mahabusu pia hauvalishwi uniform, kwa huwezi kufanya kazi yoyote, lakini kwa sababu umefungwa, ukivalishwa zile uniform ndio unaruhusiwa kwenda kwenye magenge, tunasema magenge, labda kulima wapi wapi. Sasa nikuta watu 29 hawana. Sababu ya watu 29 kuwa hawana, nadhani magereza walikuwa na process uniform zao, walikuwa wameishiwa uniform, au walikuwa wanasubiria mtu amalize kifungo chake, anavuliwa uniform ndo unavalishwa wewe mtu mwingine. Nimepata bahati kwamba hakukuwa na watu ambao wanaachiwa kipindi hicho. Kwa hiyo ikabidi mimi niwe wa 30 sasa nikae pale nyuma nisubirie kwanza wote wavae uniform, mimi ndo niwe wa mwisho. Lakini sasa baadaye kelele ilikuwa ni kubwa. Nilikwambia kuhusu ile chuki story ya mwanzo. Wale wajomba walikuwa wanakuja kama vile kuniona gerezani. Ah, mbona havai uniform? Mbona hafanyi nini? Mbona halimi? Mbona hafanyishwi kazi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Naona uongozi wa gereza uliona kama bana sasa hii ni kero. Ikabidi atafutwe mtu mbavu ambaye tunalingana naye mimi mbavu. Tafuta jamaa mmoja alikuwa ni jambazi, ni Msukuma jambazi, akavuliwa jambazi uniform, nikavalishwa mimi diwani, niende nikalime. Nikasema huyu jambazi ndio anatakiwa aende akalime, bro.
Kwa hiyo ikabidi nikavalishwa gwanda hizo za ule jamaa, lilikuwa limeenda juu msukuma hilo limeshiba. Jamaa likasema vaa wewe, nenda kafanye kazi. Nikasema hamna shida. Nikavalishwa hizo gwanda za magereza. Basi kesho yake nikatolewa, nikaambiwa bana, wewe genge ulopangiwa ni genge bustani kwa ajili ya kwenda kumwagilizia bustani, mchicha na nini na nini na nini. Mimi nikaona hiyo ni kazi simple sana. Yaani bustani bro, kumwagilizia bustani. Nikaona hiyo sorry. Basi kesho yake nikatolewa nipelekwe sasa kwenye hiyo bustani. Bro, hiyo bustani ni kama pale Mlimani City pote.
Sio kitoto hiyo.
Yaani bustani ni kama ile Mlimani City yote uimwagilize, mimi ndo niimwagilizie. Alafu sio kwa mpira, ni ndoo unaenda kuchota maji ziwani, unapanda jasho wewe. Mko kama 12 tu wafungwa, mnatakiwa mmwagilizie mchicha wote, mchicha ndio unaliwa gerezani na mambo mengine, na pia kwa baadhi ya viongozi na vitu kama hivyo. Umeelewa bana? Kwa hiyo nilivyoenda kuonyeshwa ile bustani nikasema do, hichi ndo nilikuwa nashangilia. Umeona bana? Basi mzee tukaanza sasa kupiga kazi ya kumwagilizia hiyo bustani. Unabeba ndoo kuanzia saa 2 asubuhi, ndoo mbili huku na huku mpaka saa 8 mchana. Mzee, mimi ndo nilijigundua brother, yani wewe jione hivi, wewe hauna afya, wewe umenenepa tu. Yaani unajua nilijigundua kwamba hakuna kazi ambayo naiweza. Yaani nilivyokuwa nafanya ile kazi, nikagundua kuna watu wanalima, wanapiga kazi ya kulima kule. Nikaona ile ni ngumu, lakini hii nikaiona ni ngumu zaidi. Umeelewa vizuri? Lakini nilifanya na ninashukuru. Nilitritiwa kama mfungwa. Unajua shida moja ambayo ipo ni kwamba ningetritiwa kama mtu fulani hivi Star, ingeniletea chuki pia kwa baadhi ya wafungwa.
Star. Ni kweli.
Umeelewa vizuri?
Ni kweli.
Kwa hiyo nilitritiwa kama mfungwa. Nashukuru makamanda ambao walikuwa wananisimamia. Nimefanya kazi kwa muda wangu wote. Nikiwa nikiugua, nikisema naumwa, basi wananizuia nisiende nje. Kuna daktari kila siku gerezani anakuja, basi tunazuia.
Ehe, sasa Chidi namalizia na kuachia.
Haina noma, fresh kabisa.
Nani, mheshimiwa diwani.
Ndio.
Jambo hilo au mkasa huo umeondoa ndoto yako, na ndoto yako kubwa ni nini?
Ndio.
Umekukatisha tamaa?
Hapana, hapana. Kwanza kulikuwa na watu walikuwa wanaenda kuja kuuliza gerezani, vipi Baba Levo amekoma? Jamaa wanaambia mimi naona kama hajakoma, naona kama amekomaa. Sijakoma ila nimekomaa. Lakini pia ndoto yangu kubwa mimi ni kwenda, mimi nataka kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na haijanizuia.
Lakini jimbo ni la Zitto.
Mpaka amalize. Mimi ukiwa na ndoto haimaanishi kwamba kwa mfano Zitto ana ndoto ya kuwa rais. Sawa. Lakini si rais yupo. Sawa, atamaliza muda wake, atakuja atapambana, lakini ndoto ni mpaka itimie.
Ili tusije tukaandika headline kwamba wewe unataka umnyang'anye jimbo Zitto. Tusije tukasema hivyo.
Hapana. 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 Na mimi hata Zitto mwenyewe anajua. Mimi nilisema kwamba yeye ndo mtu pekee naweza nikamvumilia kuendelea kuwa mbunge kwenye jimbo, lakini hakuna mtu mwingine yote naweza nikamvumilia kwenda pale, kwa sababu nimegundua asilimia kubwa ya wabunge wa jimbo la Kigoma mjini kuna mapungufu mengi sana ambao wako nayo, kukaa na jamii na vitu kama hivyo. Kwa mimi haya mapungufu yote nishayaona, kwa mimi nishaona nafasi yangu iko wazi. Lakini pia wananchi wenyewe wako tayari mimi niende juu. Umeelewa vizuri? Wako ukiangalia wananchi anakuambia bana wewe hata wakuue utoke tu naba nafsi iondoke kabisa. Lakini kama watakuacha sisi ndio tutakuweka pale, kwa sababu wao wananijua mimi. Unajua sasa hivi mimi hawanibahatishi tena. 2015 wakati nagombea udiwani walikuwa wananibahatisha kwamba tunampa huyu jamaa sijui atatusaidia sijui nini. Lakini wamenipa, wameona moto nilionao. Mimi nina moto mkubwa bro. Nina moto mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikienda siendi kujibembelezesha kama mtu mwingine mpya. Mimi naenda kusema bana, mimi wakati nilikuwa diwani nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nataka nikae hapa ili nimalize biashara kabisa. Ndio maana nikakwambia I'm the best. Kwenye mji wangu.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki.
The streets are on fire.
Umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.